Naitwa Brigita Shirima, ni mkuu wa kanda wa Dar es Salaam na Pwani. Kwa kweli leo Vodacom tuna furaha kubwa sana. Kila mwaka tunashiriki maonyesho ya Sabasaba na mwaka huu tupo tena viwanja vya Sabasaba, na zaidi ya yote tumehamia kwenye banda kubwa zuri, na lengo ni kuhakikisha kwamba tunatoa wigo wa kuonyesha huduma na bidhaa mbalimbali tulizokuwa nazo. Kama mnavyojua, sisi ndio tuna 4G ya ukweli, na kwa namna hiyo sasa tumehakikisha mtu yoyote atakayefika kwenye banda letu la Sabasaba atapata punguzo kubwa la simu janja. Narudia tena, punguzo kubwa la simu janja ambalo hutalipata popote Tanzania, ni viwanja tu vya Sabasaba katika banda la Vodacom. Na zaidi ya yote, ukilipa kwa njia ya simu utapata 10%. Kwa hiyo wapi unaweza ukapata ofa kama hiyo zaidi ya Sabasaba? Lakini niseme tu Vodacom kama unavyojua, sisi tunatoa huduma zaidi ya kupiga na kupokea simu au internet, tunagusa jamii. Tunataka kuhakikisha kila Mtanzania tumeweza kumleta kwenye ulimwengu wa teknolojia na mtandao super. Kwa hiyo tunasema kwamba njoo kwenye banda letu tukuelimishe vitu tulivyokuwa navyo. Ukiangalia Foundation, Vodacom Foundation ina huduma nyingi ambazo zinagusa jamii, ambao ni jamii ya wanawake, wasichana na vijana. Kwa mfano, mwaka huu tulizindua mradi wetu mkubwa wa M-Mama. Kwa kweli huu mradi umegusa wakina mama wengi ambao wana uhitaji wa usafiri wa pale wanapopata matatizo ya ujauzito, kwa hiyo tunaweza kuwasaidia. Zaidi ya hapo, tuna mradi mwingine ambao tunasema ni iFahamu. Hii ni kwa upande wa elimu. Tunahakikisha kwamba tunaleta elimu katika matakwa mbalimbali ambayo ya kukidhi viwango vikubwa vya elimu. Kwa mimi ninaomba kila mzazi ambaye atatembelea viwanja vya Sabasaba apite hapa kwenye banda letu upande wa Vodacom Foundation aweze kujua hizi huduma na aweze kumregister mtoto wake na aweze kujua zaidi vitu gani zaidi tunaweza kutoa kwa upande huo. Lakini kama nilivyosema, hizo ni huduma chache tu za kijamii. Unapokuja zaidi kwamba kwenye mtandao wetu au huduma yetu ya M-Pesa, hapo ndio tumerahisisha kabisa. Tunasema kwamba Mtanzania huna sababu ya kutembea na hela unapokuwa na Vodacom. Narudia tena, huna sababu ya kutembea na hela utakapokuwa na Vodacom, kwa sababu tumekurahisishia. Unaweka hela yako kwenye M-Pesa, unaweza kulipa bili mbalimbali kwa kutumia akaunti yako ya M-Pesa, unaweza kulipa vitu mbalimbali. Hata hapa katika viwanja vya Sabasaba tuna timu ya kuhakikisha wafanyabiashara wote wana huduma ya lipa kwa simu, ili tu mteja wetu au Mtanzania yoyote anayekuja hapa asitembee na hela, aweze kufanya manunuzi yoyote kwa kulipa kwa simu ambao ni ya Vodacom. Lakini zaidi ya hapo tuna huduma mbalimbali za M-Pesa kama Voda Bima, tuna huduma ya Songesha, Wezesha. Yani mambo huku Vodacom ni mambo ni mengi mengi ambayo yanasaidia jamii, yanamgusa kila Mtanzania. Hauna sababu ya kutomiliki line ya Vodacom. Na tunavyosema kwamba Vodacom ni mtandao namba 1 Tanzania, tunamaanisha kweli kweli kwa sababu ya huduma mbalimbali ambazo tunazitoa, na ukija hapa utathibitisha kwa hilo. Kwa hiyo unachotakiwa tu ni kuwa na line ya Vodacom. Kama una line ya Vodacom tutakupa elimu mbalimbali ya huduma na bidhaa tulizokuwa nazo. Lakini kama huna line ya Vodacom, njoo upate hapa line ya Vodacom. Na tunavyosema tunatoa pia elimu, ndio maana tuna programu yetu ya Ni Rahisi Tu. Hii programu inasaidia kutoa elimu mbalimbali ya huduma na bidhaa tulizokuwa nazo. Kwa mfano, ukiwa umekosea kutuma pesa, tunakufundisha, au kumiliki, kuhakikisha kwamba unadhibiti bando yako, tunakuweza kukupa hiyo elimu. Lakini unavyojua sisi Vodacom hatuna majambo madogo madogo. Tunavyosema tunapeleka watu kwenye ulimwengu wa kidijitali, tumetoa ofa mbalimbali za smartphone hapa. Ukija hapa sasa utakutana na hizo huduma za kidijitali nyingi ambazo utaweza kunufaika nazo. Sasa nikupe tu vionjo vidogo vidogo ili utakapokuja hapa uweze kuelewa. Tuna huduma yetu kwanza ya Paisha. Kwa nini uendeshe gari bwana? Pakua app yako ya Paisha, agiza gari yako hapo ikufuate, ikulete Sabasaba. Na ukifanya hivyo kuna zawadi mbalimbali ambazo unaweza ukajishindia. Tumeenda mbele zaidi kwenye Tikisa, huduma yetu ya Tikisa. Yaani ukija hapa ukaweza kutumia huduma ya Tikisa, unaweza kujishindia Smart TV itatoka hapa hapa.
Au pesa taslimu ya milioni 1. Hivi kweli Mtanzania unaachaje milioni 1 hivi hivi, especially hapa kipindi cha Sabasaba ambapo unaweza ukatumia. Lakini zaidi ya yote tunawaacha na kitu kikubwa zaidi. Nafikiri ndugu waandishi mnaona kuna gari jipya zero mileage ambalo ataondoka nalo mtu hapa Sabasaba kwa kutumia huduma yetu ya Tusua Mapene. Mimi niwaalike tu nikiwa kama mkuu wa kanda wa Dar es Salaam na Pwani, na nikiweza kusimama hapa kwa niaba ya Vodacom Tanzania ambayo imezunguka Tanzania nzima. Hebu njoo ushuhudie kwa nini sisi tunajigamba na kwa nini tumedhamiria kusema kwamba kila Mtanzania yuko kwenye maisha ya Vodacom. Tunatembea naye katika maisha ya kila siku kwa huduma na bidhaa tunazotoa. Pia kwa kwenda mbele zaidi, tuna huduma mbalimbali ambazo zinakidhi mahitaji ya wafanyabiashara, mahitaji yako ya nyumbani, huduma kama ya supakasi. Kwa hiyo tunataka hapa wafanyabiashara pia tutawatembelea na kuhakikisha wanapata hizo huduma, lakini pia katika huduma za majumbani ukipita hapa tutakuelezea ni namna gani unaweza ukatumia hiyo huduma. Kwa hiyo karibuni sana ili muweze kuelewa hizo huduma mbalimbali, bila kusahau mkulima. Kuna wafanyabiashara na wakulima wengi wanakuja. Kwa hiyo nimezungumzia upande wa wafanyabiashara, lakini nasema kwa wakulima pia njoo upate elimu ya mkulima uweze kuitumia. Karibuni sana.